Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwa majina mimi naitwa George Meshack Majaba, ni mkazi wa Dodoma, maeneo ya Makole. Nina mke na watoto watatu. Kwa majina, wa kwanza anaitwa Geoffrey, wa pili Getruda na watatu Joani. Lakini nina familia ambao kuna watu ambao naishi nao nyumbani. Nina takriban patao familia ya jumla kama ni watu 11. Mimi nafanya kazi za mabasi, ni conductor. Nimekuwa msomaji mzuri wa gazeti hasa hasa namba 1 kwa michezo Tanzania Champion. Nimekuwa nikifuatilia sana habari zile kwa sababu ni habari ambazo zinakuwa zinakizi. Basi baada, kwa sababu nakuwa nanunua ile magazeti kila yanapokuwa yanatoka nikawa nayarundika ndani yanakuwa mengi. Kwa hiyo ilipofika kipindi ninapotaka kuyatoa kwa ajili ya kupunguza msongamano wa panya ndani, nikawa nazikata zile koponi naziweka. Kwa hiyo ikifikia kipindi naona zimekuwa nyingi, nafanyaje? Nakwenda nazituma. Kwa hiyo nimeendelea hivyo mpaka jana nakuja kupata taarifa kwamba nimebahatika kushinda nyumba. Kuna siku nilikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa ndani, nilikuwa naumwa. Na kwa sababu nasoma magazeti kila siku alikuwa ndani, kuna siku nikaa nimekaa ndani na kijana wangu Geoffrey. Basi nikajikuta nimepata wazo, ilikuwa kama siku ya Jumatano, Jumamosi kati ya mwezi wa 4. Nikaa nimepata wazo, acha nikate hizi koponi. Wakati nazikata zile koponi, yule mwanangu akawa anisogezea ile magazeti ambayo nimeyahifadhi mle. Kwa sababu nilikuwa nataka kuyapunguza mle kwa kuhofia panya. Sasa nikaa nimeamua nizitoe zile koponi. Alafu ile magazeti nifanyeje? Niwagaie hata watu wanaofanya biashara za vitumbua na nini wayatumie. Sio, nakumbuka mwanangu alinitania akasema, baba utashinda nyumba. Nakumbuka jibu niliyomjibu nilimwambia nitolee uchulo wako. Basi mtoto akacheka akawa ametoka nje. Kwa kweli hata tulipopata hizi taarifa yule mtoto amejaribu kukumbushia kile kitu nimemuomba msamaha. Amenikumbushia anasema, baba unakumbuka siku ile nilikwambieje? Nikamwambia tu nisamehe mwanangu. Kwa hiyo nikaa nimeendelea, kwa sababu nanunua ile magazeti na yasoma kila siku, nikaa naendelea kuzikata zile koponi na zihifadhi, baadaye zikiwa nyingi nazituma. Kwa kweli nashukuru Mungu mpaka napata hizi taarifa, kwa kweli sikuamini. Imani yangu kwamba ni kabisa watu wanashinda kwa bahati zao. Lakini sikuamini kama ile bahati kweli inaweza ikaja kudondokea mimi kwa Watanzania milioni zaidi ya 50. Kwa hiyo niliona kama kitu kama ndoto, au niliona kama vile hawa wananidanganya. Lakini nilipokuwa nakaa nilizidi kupokea simu, simu na simu na simu. Mpaka nilipopata wazo sasa la kusema ngoja nijilizishe kwa kuwauliza wenyewe wahusika kama hiki kitu kweli. Na kweli baada ya kuwapigia simu wakawa wameniambia kwamba ni kweli, ni wewe ndo mshindi. Kwa kweli furaha nilionayo haina kifani, yani haielezeki. Kwa sababu ni kitu ambacho bado siamini, yani mpaka sasa naona kama vile naota. Lakini kweli ndo ukweli wenyewe. Naishi nayo hivyo hivyo kwa kupanga, kwa sababu kulingana na hali ya uchumi yenyewe ndo kama hivi, maisha yenyewe yamekuwa bado si mazuri. Kwa hiyo nipo naishi nayo hivyo hivyo tukiomba Mungu, japo tupo kwenye harakati ndio za kutengeneza vibanda vyetu, lakini ndio hivyo, zilikuwa ni hatua za awali kwamba tunakwenda kidogo kidogo kulingana na kile unachokuwa unakipata. Kwa sababu unapokipata kinatakiwa kigawanyike, kwamba familia ile kuna watoto wanasoma, kuna kuugua na kingine ukipeleke kule. Kwa hiyo unakuta kwamba lile zoezi lilikuwa linakwenda kwa mdogo mdogo. Basi nafikiri Mungu amesikia kilio changu, ameona mzigo nilionao, hatimaye ameweza kunisaidia.
Sasa utafanya nini baada ya kushinda nyumba? Maana nyumba iko miezi.
Baada ya kupatia hivi nitakaa na familia tupange, tuone jinsi ya kufanya. Unapofanya jambo linakuwa la kwako, lakini linapokuwa limekuwa nani, ni kwamba lazima ushirikishe wenzio. Kwamba wazo la kufanya vile lilikuwa la kwangu, lakini kwa sababu tayari kuna kitu, lazima ushirikishe wenzio uone unafanyaje.
Njia kubwa nafikiri kwamba tutajipanga, kwa sababu Dar es Salaam nina ndugu, nina ndugu na wadogo zangu wako pale, wana shughuli zao. Nadhani kikubwa ambacho nashukuru kwamba hii itakuwa imenipush mimi kwenye habari zangu za ujenzi wa huko. Kwa maana nyingine kwamba tutakwenda kule kushirikiana na wale ndugu zangu walioko kule. Tutapata mtu ambaye anaweza labda tukampangisha ile nyumba kwa labda kwa mwaka. Basi ile kodi nitakayokuwa nimeipata mimi nikaja kusogezea hiki kibanda changu, mwishowe kufikia nani pazuri, na mimi nikahamia, nikawa kwamba niko kwangu na kule nako ni kwangu.
Ulipata wapi taarifa hizi kwamba sasa umeshinda? Wewe ulipataje hizi taarifa?
Hizi taarifa walianza kupigiwa simu familia baada ya watu kuona kwenye taarifa Channel 10, baada ya kuona jina langu, kwa sababu ni watu ambao wananifahamu kutokana na shughuli zangu ninazozifanya za magari. Kwa hiyo walianza kuwapigia simu familia kwamba bwana kuna hiki, kuna Channel 10 wametangaza, walisema kwamba natafutwa Channel 10 kwamba umeshinda nyumba. Sasa na mimi kawaida yangu huwa kidogo kutokana na shughuli zetu za pale garage huwa kidogo nachelewa kurudi saa 2, saa 3 mpaka saa 4, mengine mpaka saa 5 kulingana na kazi zilizoko kule. Lakini jana nikawa nimerudi mapema zaidi kabla hata ya saa 1. Nikawa nimerudi hapa, nimekaa tu nyumbani, lakini nikaa yani sijisikii kutoka tu, nimeingia ndani nikatoka nikakaa nje hapa. Baadaye ilipofika saa 1 nikaanza kusikiliza michezo kwa sababu mimi ndio ugonjwa wangu hasa. Nikaa nimekaa na simu yangu pale nimeweka michezo nasikiliza. Sasa wakati imefika kwenye saa 1 kama na nusu hivi, no, kwenye saa 2 kama kasoro, ndipo simu zikawa zinaingia ndani kule, wanapigiwa. Ndio wakatoka wakanifuata pale nje, wakaniambia bwana kuna hiki na hiki, kuna watu wanasema Channel 10, bado wale wananieleza na mimi simu zikaanza kuingia kwangu. Nikawa napigiwa simu kutoka maeneo mbalimbali. Basi baada ya pale simu zimeendelea kuingia, sasa wakapiga simu zikawa nyingi mno. Kiasi kwamba ikafikia simu mpaka ikazidiwa, sasa ikawa imekata chaji. Basi nikawa nimechomeka chaji kidogo, ilipopata chaji nikawa nimemtafuta kwa sababu yale magazeti baadhi yapo ndani. Nikawa nimewaangalia pale sehemu ya wahusika kwa wahariri, nikawa nimemtafuta bwana mmoja anaitwa Filipo Nkini. Basi nikawa nimempigia simu yake imeita kidogo, nafikiri alikuwa yuko barabarani, lakini baada ya kuiona ile simu akawa amenipigia. Nikawa nimejitambulisha mimi ni fulani, naitwa George Majaba, natokea Dodoma. Nimeona kwenye Channel 10 kwamba nimeshinda nyumba. Akaniambia ni kweli ndo wewe George? Yeye akaniambia sasa ngoja nikupe namba ya meneja ili uweze kufanya naye mawasiliano, atakupa utaratibu wa hilo zoezi zima, ni kweli ni wewe na ni hongera. Nikamwambia basi asante. Sasa madam, kwa sababu ilikuwa imeshakuwa usiku, sikuona haja kuendelea kumsumbua yule bwana usiku ule, na yeye ametoka kazini amechoka. Nikaona hili jambo kwa sababu ulipo basi nisubirie hata kesho. Kwa hiyo kulivyokucha leo mida ya saa 2:05 nikawa nimempigia yule bwana meneja. Baada ya kumpigia nikajitambulisha, akawa ameniuliza, nimemuelekeza, akamwambia basi sawa, subiri kidogo tu, kuna mwakilishi wetu hapo Dodoma, nitamtumia namba yako atakutafuta. Kweli baada ya dakika kama 5 hivi nikawa nimepigiwa simu na mwakilishi wa Dodoma. Akawa amejitambulisha kwa majina na akawa ameniuliza sehemu ninapopatikana, lakini kwa muda huo nikawa nimeshatoka kwenda kuhangaikia riziki, nikawa nimekwenda ofisini kwangu. Kwa hiyo akawa ameniuliza uko wapi, nikawa nimemuelekeza, basi akaniambia, akawa ameniambia kwamba nakukuta hapo hapo ofisini. Na kweli baada ya muda kidogo akawa bwana yule amefika pale, amekuja, tumeonana, tukawa tumetoka tumekuja nyumbani kwangu, amefika amepaona, akanipa utaratibu nini cha kufanya. Tukawa tumetoka pale tumekwenda kwa mtendaji, tumeonana mwenyekiti, wamejilizisha, tumerudi. Kwa kweli nashukuru, namshukuru sana. Huu mchezo watu waamini kabisa. Waamini kabisa hii ni bahati nasibu halali kabisa isiyokuwa na upendeleo wa mtu yoyote wala kabila wala dini wala nini. Kwa sababu ukichukulia mimi hawa Global mimi siwajui zaidi ya kuwaona kwenye magazeti na kwenye TV. Lakini leo hii mimi nimekuja kupata hii bahati nasibu ya nyumba. Sina mjomba pale anayefanya kazi wala shangazi yangu. Kwa hiyo ni mchezo halali. Na wasi wa Tanzania, aminini hii ni bahati nasibu ambayo imekuja kutukomboa sisi wananchi wenye maisha ya hali ya chini. Waamini kwamba 500 ile anayoiona kwamba yeye wanaita jero, Ina thamani ya kukubadilishia maisha yako. Kulala masikini na kesho yake kuamka tajiri. Ni 500, kwa sababu huwezi kusema kwamba hiyo nyumba umeipata vipi. Unaipata kwa shilingi 500 ambalo gazeti linauzwa shilingi 500. Kwa kweli mimi nasema hivi, mkurugenzi wa Global popote alipo, namuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana, kwani amezamiria kabisa kutusaidia sisi wananchi wenye maisha ya chini. Waamini wa Tanzania, waamini wakazi wa Dodoma wananijua mimi napatikana wapi, nafanya shughuli gani. Yeyote mwenye kutaka kupata msaada wa kueleweshwa kuhusu huu mchezo aje anione, nitamsaidia. Hakuna dawa, hakuna nini, ni bahati yako tu. Kama Mwenyezi Mungu amenyoosha mkono akakugusa, basi ujue ni kwamba unajishindia.
Je, utaendelea kucheza?
Ya, mimi nitaendelea kucheza niseme mpaka labda maisha yangu yote, kwa sababu huu mchezo si kamari. Hii sio nini wanasema nini, sio kubeti. Mimi nasoma magazeti. Kwenye gazeti nimewekewa na faida. Nanunua gazeti kupata habari. Ninaposoma habari kuna kitu nimewekewa cha ziada. Kile kitu sikigharimikii. Kazi yangu ni kuchukua mkasi na kukata tu kale na kubeba kupeleka kwa wakala. Hivi hii kazi itakuwa ni kazi gani? Si kamari hii. Uwe mchungaji, uwe shehe, unacheza kwa sababu hii ni bahati nasibu.
Mume wangu nilikuwa namuona kama anapoteza muda, kwa sababu sikuamini ipo siku kitatokea kitu kama hicho. Na safari ya kwanza alipeleka hizo kuponi, basi ilipopita kama wiki moja hivi nikasema vipi huo mchezo walishacheza? Akaniambia bado wamesogeza muda. Lakini jana kama majira ya saa 2 kasoro nilikuwepo zangu ndani, kama nilikuwa kama naongea tu na watoto tunapiga story. Mara nikasikia mabinti zangu walikuwa nje huku, wao walikuwa wanapika, wakashangilia kwa nguvu. Mmoja akaja na simu akakimbilia ndani kuja kunipa. Akasema sikiliza, sasa kuna wifi yangu mmoja nakaa Dar, ananiambia hongereni mmepata nyumba. Nikamwambia nyumba gani? Sasa yule sifi yangu nikajua labda ananitania. Anasema tumeona kwenye taarifa ya habari George Majaba amechaguliwa kuwa mshindi wa nyumba. Yaani niliona kama si huyu naye sijui anaota. Nikamwambia tu asante. Haya. Baadaye nikaona sasa simu zinafululiza. Hongera, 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 hongera. Baadaye ndo nikatoka nje sasa kumtafuta. Yeye nimuulize, umesikia habari gani? Nikamkuta yuko nje. Kaniambia hata mimi nashangaa. Basi nikafurahi, lakini yani nashindwa kuelezea. Naona kama naota hivi yani. Siamini yani kilichotokea. Yaani kwa hiki kilichotokea nimegundua kwamba kuna ukweli, yani wanapokuwa wanachezesha vile vitu ni kweli, kumbe hizi nini bahati nasibu hizi kama ni nyumba kweli wanatoa nyumba, sio kama wanatania kama mimi nilivyokuwa nafikiri. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania wote hususan wana Dodoma waendelee kucheza huu mchezo, ni wa kweli na hauna matani. Na kama bahati yako ipo unapewa kitu kama sisi tulivyopewa, Mungu alivyotubariki kwa njia hii kupata nyumba.
Sasa umepata nyumba iko Dar es Salaam, utamshauri nini mume wako kuhusiana na hili?
Baada ya tuseme kama kukabidhiwa, baada ya kukabidhiwa kukamilisha process zote, tutakaa tuone cha kufanya. Either tuende kule da tukaishi kule, au tutafute namna nyingine ya kuishi.
Ni mkazi wa Makole, pia ni balozi shina namba 21. Ninamfahamu George Majaba kwa sababu ni jirani yangu, pia ni ndugu yangu wa karibu sana.
Kwa hiyo ninamfahamu hivyo. Jana mimi kwenye taarifa habari niliona ilikuwa inatokea mwisho mwisho tu kwenye Channel 10, niliona jina lake likiwa linatoka kwamba ameshinda nyumba. Kiukweli hata mimi sikuwa nimeamini, lakini nilitoka kuuliza watoto wakaniambia ni kweli ameshinda. Basi mimi nirudi kulala, lakini asubuhi ya leo kama mnavyonihoji nimehakikisha ni kweli ameshinda nyumba. Mimi labda niseme kwamba na sisi tucheze mchezo huu. Huu mchezo sio kwamba kuna watu ambao wamekuwa wameshapangwa kwamba waweze kushinda huo mchezo. Nafikiri unaenda kwa kila mmoja, kila mmoja ana bahati yake. Kwa hiyo mimi nafikiri na sisi tujifunze kutoka kwa George Majaba ili tuweze kucheza na sisi tukaweza kushinda nyumba au vingine ambavyo vitapangwa baadaye.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa tukio ambalo limetokea jana kwa shemeji yangu kucheza bahati nasibu ya kitaifa na amejishindia nyumba. Ni jambo ambalo hatukutegemea kwa kweli. Kwa muda mrefu tumeishi katika maisha ya kupanga, mimi nikiwa kama mjane, na tangu mume wangu afariki niko na shemeji yangu sambamba, ametutunza, tumeishi katika nyumba za kupanga, na tunashukuru kwamba sasa Mungu ameonyesha njia, amepata mahali pake sasa kwa njia hiyo ya bahati nasibu. Na tunawashauri wa Tanzania wote wasidharau, hii ni bahati ambayo kweli inatokea, na waendelee kucheza. Basi yule ambaye fungu lake lipo na Mungu ameshalipa kibali kupitia hizi bahati nasibu, basi anaweza kujipatia kile ambacho kinakuwa kimepangwa.
Mimi naitwa Zainabu Mwanja.
Huyu bwana hapo unamfahamu
Namfahamu, amekaa muda mrefu sana.
kwa miaka mingapi?
Yaani mingi yeye anajua hata 20 na hivi.
Ni mpangaji wako hapa?
Mpangaji wangu.
Alikuja hapa kupanga mwaka gani kama una kumbukumbu
Yeye ana kumbukumbu, mimi nimesahau kabisa.
kutokana na umri?
Ni muda mrefu sana.
Sasa huyu bwana amepata bahati, ameshinda nyumba. Je, umesikia
Ndio nimesikia asubuhi.
kwamba
Nimesikia George kashinda kapata nyumba sijui Bunju sijui wapi huko. Ndio nikamwambia
sasa wewe kama mpangaji wako siku nyingi, kama wewe mwenye nyumba unajisikiaje?
najisikia vizuri sana. Hiyo yote ni ya Mungu. Ndio.
Sawa sawa. Na kwenye kuishi kwako, je, unaweza kumuelezeaje nani bwana George? Kuishi naye kwako wewe ni mtu wa aina gani, unaweza kumsemea mbele ya watu?
Ni mtu mstaarabu sana. Hatajagombana hata siku moja. Ni mpole na mimi ndio nimempenda. Pamoja na mke wake, pamoja na familia. Maana wako familia hapa. Ni familia hapa, kuna shemeji yake, kuna wajomba zake. Kwa hiyo ni mtu mwema sana.
Ni jirani yake na Bwana George Majaba, mshindi wa nyumba aliyoshinda mjini Dar es Salaam Bunju. Aisee, napenda kutoa pongezi nyingi sana kwake. Aisee, huu mchezo nilikuwa sina imani nao, lakini kwa sasa hivi yani na imani 100%. Hamna kitu cha uongo, ni live kabisa, ni serious kweli. Aisee, mimi natoa pongezi sana kwake, na mimi naahidi nitaanza kucheza mchezo huu yani kwa moyo thabiti kabisa, na nawapongeza wenye hiyo kampeni ya Shinda Nyumba. Ni mchezo wa ukweli. Aisee, naomba nimuiendeleze kwa sababu inaokoa Watanzania wengi kwa kutumia mchezo wa bahati nasibu.